Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ili tuweze kuzungumza mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mbunge kutoka kwa mrengo wake Rais William Ruto wa Kenya Kwanza, aswa chama cha UDA, mbunge wa Gatundu South ama ukipenda Gatundu ya Kusini, Bwana Gabriel Kagombe ameweza kumuhitaji Rais William Ruto kumpa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati, mazishi ya kitaifa, yaani kwa lugha ya Kiingereza state funeral. Akizungumza mnamo siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025, Bwana Kagombe aliweza kusema kwamba sababu ambayo imeweza kumfanya kutaka serikali ya Kenya Kwanza kumpea Wafula Chebukati mazishi ya kitaifa, eti kwamba aliweza kuchangia mambo mengi kuanzia mwaka 2017 alipoweza kuingia mamlakani kama mwenyekiti wa tume ya IEBC mpaka mwaka 2022 alipoweza kuwasaidia William Ruto na mrengo wake kuingia mamlakani. Je, mnajua mazishi ya kitaifa ni yepi? Je, do you know what is a state funeral? A state funeral ni mazishi ambayo unapata kwamba kila kitu kinagharamiwa na serikali, kuanzia usafiri, kuanzia maji, alafu wanatangaza siku za kuomboleza. Serikali inatangaza siku za kuomboleza, alafu pesa ambazo zitakuwa zinatumika pale za mazishi huwa zinasimamiwa na mlipa ushuru wewe. Hebu tuweze kumsikiliza Bwana Kagombe akinena, alafu tuje turudi tuone haya ni mambo gani ambayo Bwana Kagombe anasema kwamba Wafula Chebukati aliweza kuyafanya ambayo yatafanya William Ruto maybe kuweza kumpea Wafula Chebukati state funeral jinsi ambavyo ameweza kuagiza.
Chebukati Wafula ambaye sasa ametuacha. Tutamkumbuka kwa kuwa mtu mkakamavu, mtu mwenye shupavu, mtu ambaye amepigania haki ya Wakenya, mtu ambaye hakuogopa, hata akiogofya, akipatiwa mambo ya uoga alisimama kidete na akasema kwamba haki ya Wakenya lazima ipatikane. Mimi nataka kumkumbuka kwamba mwaka wa 2022 tulikuwa katika hali mbaya ambapo nchi hii ingepasuka, vita vingetokea, na tunaona kwamba yeye alisimama kidete na akasema ukweli. Yale mambo ambayo yalileta vita ya 2007 ni kwa sababu yule aliyekuwepo wakati huo hakusimama kidete, lakini huyu Chebukati alisimama na akapeana ukweli na akasema liwe liwalo, wale wengine hata watoke waende safari yao wakaenda huko Serena, unakumbuka, yeye alisimama na akasema atasimama na Wakenya. Kwa hivyo mimi nasema huyo ni shujaa ambaye anafaa kupatiwa heshima yake. Mimi najua hata nchi hii na serikali hii itampatia mazishi ama buriani ya kufaa kwa mtu ambaye ni wa status yake kama shujaa wa Kenya.
Chebukati. Chebukati alikuwa commissioner wa IEBC ambaye alifanya kazi kwa kujituma sana, na kwa vile hii kamati ingine inataka kuteuliwa, tutaona kama tumelose kidogo juu Chebukati wangekuwa wanaenda kwake wanamuuliza mambo inaendaje kwa IEBC. Saa hiyo ni mkosi tu, but we'll get a good commissioners. Yeah. Natarajia wale wanachunguza wachunguze mtu ambaye ako na maadili mema na mtu ambaye atawajibika kabisa, ili wale watachaguana na wale watachaguliwa haki yao iwe inaonekana katika uchaguzi.
Wafula Chebukati namkumbuka kama mtu alifanya kazi yake vizuri, Na alifanya kazi kulingana na venye kulikuwa hata na wasiwasi na hapa na pale, alijaribu kusimama na msimamo wake na akasimama na Kenya venye iko. Na ningeomba wenye watakuja baadaye, hii IEBC inatengenezwa, wajaribu kuwa wenye wanafanya kazi yao kwa.
Karibu tena wapenzi watazamaji, tusonge mbele na mazungumzo yetu. Nina matumaini kwamba umeweza kumsikiliza Bwana Kagombe. Unajua, kabla hatujaweza kuzungumza hizi sababu ambazo zinamfanya Bwana Kagombe kumtaka Rais William Ruto kumpea Wafula Chebukati mazishi ya kitaifa. Unajua sasa hivi tangia Wafula Chebukati alipoweza kuaga dunia, taifa letu limeweza kugawanyika pande mbili. Kuna upande mmoja ambao unamsifia Wafula Chebukati ukiongozwa na Rais William Ruto. Wanamsifia Wafula Chebukati kwa utendakazi ambao aliweza kuwafanyia mzuri kwa kuweza kumsaidia William Ruto kuingia mamlakani. Upande mwingine wa Wakenya ni ule ambao unamkashifu Wafula Chebukati kwa kuweza kuhitilafiana na matokeo ya kiti cha uraisi pamoja na mambo mengine. So upande mmoja ndio unamhitaji Rais Ruto aweze kumpea Wafula Chebukati mazishi ya kitaifa. Upande mwingine unasherehekea wakisema kwamba ni vizuri Wafula Chebukati ameweza kuaga dunia. But ladies and gentlemen, sisi kama kituo cha Kenyan Media hatuegemei upande wowote. Sisi ni kuweza kuzungumza, halafu tuweze kuona ni ipi njia sawa. So kulingana na Bwana Kagombe anasema kwamba utendakazi wa Wafula Chebukati katika uchaguzi wa mwaka 2017 pamoja na mwaka 2022 eti kwamba ulikuwa ni mzuri, uliweza kuzuia taifa letu la Kenya lisije likaambulia kwenye machafuko ya kivita kama yale ambayo yaliweza kutendeka mwaka 2007. But ladies and gentlemen, sasa hivi penye imeweza kufika, Wakenya wamechanuka. Wakenya sasa hivi wamechanuka, wamejua kwamba hawawezi wakapigana kwa sababu ya viongozi. Mkenya mwenye atapiga mwenzake kwa sababu ya viongozi, huyo ni Mkenya mjinga. Kwa sababu hawa viongozi kesho kesho tena watapatana, wasalimiane, waongee vizuri. Nani alikuwa nadhani eti kwamba William Ruto na Raila Odinga wataketi pamoja wazungumze tena wapande kwa gari moja? So sisi ndio wajinga. Sisi wapiga kura ndio wajinga, ndio tunadanganyika haraka sana. Usije ukadanganyika ukampiga mwenzako eti kwamba yuko na mrengo tofauti na ule wako ambao uko nao. Au wanasiasa, they are cousins in politics. Wanaongea hata kwa simu, anaenda anaambia mwenzake, "Hey, bwana umenilima, umenilima sana." So Bwana Kagombe anasema eti kwamba mwaka 2017 Bwana Chebukati aliweza kusaidia ili taifa letu kutoingia kwenye machafuko ya mwaka 2007. Let me ask you ladies and gentlemen. Bwana Kagombe anajua kweli mwaka 2017 ndio wakati ambao Bwana David Kenani Maraga aliweza kutupilia mbali uchaguzi wa urais, kwa kile ambacho David Maraga aliweza kusema kwamba number 1, takwimu ziliweza kuhitilafianwa, matokeo yaliweza kubadilishwa, kulikuweko na utata kwa njia ya kusambaza matokeo ya kiti cha urais kutoka mashinani kuelekea kwenye mji mkuu wa Nairobi. Number 2, ile issue ya Chris Msando iliweza kusababisha mpaka matokeo yakaweza kukua nullified. Sasa kipindi ambapo naona Bwana Kagombe anasema eti kwamba Wafula Chebukati aliweza kusimamia uchaguzi vizuri, hivyo basi anapaswa kuweza kupewa mazishi ya kitaifa, ninamshangaa. How can you give Wafula Chebukati a state funeral while up to date we haven't known what killed, who killed, what happened until Chris Msando was murdered? You cannot convince me that Wafula Chebukati did not know what happened. Wafula Chebukati knew.
He collaborated with those people who killed Chris Msando. So kipindi ambapo bwana Kagomba anasema eti kwamba anapaswa kuweza kupewa mazishi ya kiheshima ya kitaifa, ninamshangaa sana. Ninamshangaa sana. Mnakumbuka mtoto Pendo alipigwa risasi kwenye maandamano ya NASA hao 2017. NASA waliweza kuandamana baada ya uchaguzi kuweza kuibwa 2017. Kipindi cha maandamano yalipokuwa yanaendelea, polisi wakafiatua risasi wakamuua yule mtoto Pendo mwenye kesi inaendelea mpaka sasa hivi. Hiyo kesi haina mwelekeo kwa sababu wale ambao waliweza kufanya hayo wameweza kupewa state protection. Isingelikuwa Chebukati mwenye aliweza kuhitilafiana na matokeo 2017, Wakenya wangekufa, mtoto Pendo angekufa. The same way 2022. Kama wanasema eti kwamba Chebukati aliweza kufanya kazi nzuri, Jose Camargo mwenye aliweza kukamatwa na makaratasi katika uwanja wa ndege, form 34 booklet, 34A booklet, alikuwa anafanya nayo nini kama aliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru? Wafula Chebukati ndiye aliweza kusababisha matatizo ambayo Wakenya wanapitia sasa hivi. Angalia Wakenya ambao wanazidi kutekwa nyara, Wakenya ambao wameweza kuuawa hichi kipindi cha Azimio, yani cha Gen Z, maandamano yake, na wananchi ambao wanaandamania uongozi mbovu, courtesy of Wafula Chebukati. So kipindi ambapo huyu mbunge anasema eti kwamba Wafula Chebukati aweze kupewa mazishi ya kiheshima, sometimes they should consider those things. Isije ikawa kwamba kwa sababu aliweza kuwasaidia wakaiba kura, jinsi ambavyo wananchi wengine wanasema eti kwamba hiyo inatosha mboga waweze kumpea state funeral. State funeral mwenye anapewa ni mtu ambaye aliweza kuchangia kwenye ukuaji wa taifa mpaka wananchi wakaridhika bila lalama yoyote. Sio eti kwamba sasa mtu ambaye aliweza kuligawanya taifa la Kenya ndiye anapaswa kuweza kupewa state funeral. Kenya Kwanza wanafikiri kwamba wananchi wangeandamana hivyo basi uchaguzi ulikuwa mbaya. Nowadays bwana, Kenyans are mature. They cannot protest because of leaders. They protest because of their problems. Issues kama unemployment, issues kama high taxation, issues kama extrajudicial killings, those are the issues that can make Kenyans to protest. Not to protest on behalf of leaders. That one cannot happen. Should Wafula Chebukati be given a state funeral? Je, wewe unaona Wafula Chebukati aweza kupewa mazishi ya kitaifa ama hiyo ni kuchafua pesa? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.